Juu. Kwa hiyo kuna video nilitoa katika siku kadhaa zilizopita na nikasema XRP sio coin ya kununua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na kesi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimetokea saizi, ile kesi XRP wameshinda, na kuanzia sasa hivi SEC wame rule out kwamba XRP kama XRP sio security, sio dhamana, sio dhamana. Kwa hiyo baada ya habari hiyo XRP ikatoka kwenye 0.8 mpaka 0.58. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanahitaji sasa kuwekeza kwenye XRP, kuna wale jamaa wanaitwa XRP Army, wapo wengi kwelikweli, na hisi wamefurahi kwelikweli, maanake walikuwa wameshika mabegi ambayo miaka mingi kwa miaka mingi walikuwa wameyabeba watu coin ya XRP ilikuwa hawainini. Kwa hiyo kitu ndo kikubwa ndo hiko, na watu wengi walikuwa wanajua hii kesi XRP watashinda. Kwa hiyo Ripple kuanzia leo, Ripple XRP ni sio security, na price ndo kama hivyo inavyoonekana. Ngoma imefanya nini? Imepanda, lakini huwa haiendagi hivi moja kwa moja, itashuka kidogo. Kwa kama utahitaji, itakaposhuka baadaye ndo muda wa kunini, wa kununua na kupanda nao for the long term. Hii coin ni hatari sana, watu wengi hawaijui, lakini inahusika na kuhusiana na mambo ya mabenki, transferring ya pesa na nini na nini. Sijajua kama itafanya hiyo kazi, lakini ndo nani yake ilikuwa hiyo. Kwa hiyo ndo habari mpya ambayo ipo, na CoinGecko ndo ametoa hii habari kwamba breaking news, Ripple wins case against SEC as judge rules out au rules XRP is not a security. XRP is up 24.6% following the news. Kwa hiyo ndo habari mpya ya kuhusiana na XRP. Kwa hiyo kesi imeshaisha, wameshinda. Kama utahitaji kununua XRP unaweza kununua saizi. Hii ni long term hold, sio short term. Ni long term hold. Kwa hiyo kwenye hiyo nani tunaita bull run itakayo ambayo ndo tunaenda nayo mdogo mdogo, inaweza ikajump kwenda huko juu. Have a nice day guys.